The Pesa Mashinani campaign push led by the governors had subsided over the last few weeks. This led many observers into believing that the Council of Governors was looking at a possibility of dropping the crusade. But the council's chair, Isaac Ruto, has resurfaced, refuting claims that their crusade was coming to a halt.
I was trying to explain to them the procedure of managing this process of popular initiative. And they don't want to understand it. So I'm not going to explain anymore. Let them do their own research. Sisi tunaendelea na pesa mashinani.
Si pesa peke yake tunataka iongezwe. Tunataka mambo ya mashamba, mambo ya misitu isimamiwe na counties.
Mimi husema sisi kama watu wa Kakamega tunataka pesa zaidi zije mashinani ili zisaidie watu wetu kwa programs kama hizi na programs zingine ambazo sisi tunapanga.
The Bomet governor disclosed that their signature collection drive was ongoing, hinting that they will soon hit their targets.
Tunaendelea kuokota signatures na mimi nina hakika Kakamega mtatuongoza kwa collection of signatures. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Mutasign wote. Mnajua hata mkisign Kakamega peke yenu karibu imetosha.
Speaking in Kakamega while in company of five other governors, Ruto expressed confidence that their Pesa Mashinani crusade will realize resounding victory if it was subjected to a referendum.
And we are going to pass it through the people if parliament refuses to endorse our bill. Wananchi watapiga kura. Ama namna gani? Tutapiga kura. And I want to tell
He maintained that only the governors understand the problems facing citizens at the grassroots.
ati wanataka kutengeneza lami kwa mabarabara zetu. Walete hiyo pesa hapa, wacha Oparanya akope ya barabara ya Kakamega. Sababu Oparanya ndio anajua barabara inatoka wapi inaelekea wapi. Mtu anareba anaweza elewa kweli?
Eric Biegon reporting for Channel 1 Lunchtime News.